Tumerejea hapa 47 dakika zimeshaondoka. Taarifa nyingine ni taarifa kutoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club kupitia msemaji wao Ahmed Ali anasema atacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa KMC Complex kabla ya kuelekea pale nchini Libya kuwakabili Al Ahli Tripoli, na maandalizi yanaendelea vyema, wachezaji wote wapo salama isipokuwa Ayubu Lakred pekee ndiye ambaye bado ana majeraha.
Cheza mchezo mwingine wa kirafiki ambao ndio utakuwa mchezo wetu wa mwisho kabla ya kuelekea safari yetu ya kwenda Libya kwenda kucheza mechi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tunataraji Jumamosi hii kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya JKT Tanzania, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa KMC kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Na tumeshapata vibali vyote kutoka mamlaka husika na tumeruhusiwa mechi hiyo kuwa na mashabiki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ama fursa hii kuwa taarifu rasmi wanasimba ya kwamba mchezo wetu wa pili wa kirafiki utakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 7 katika uwanja wa KMC pale Mwenge, na mashabiki wanaruhusiwa ama wataruhusiwa kuingia kwenda kuiona Simba yao. Maandalizi kuelekea mchezo huo yameanza muda mrefu. Punde tu mara baada ya kumaliza mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, moja kwa moja tukaingia katika uwanja wa mazoezi kuanza kujiandaa kwa mchezo huo wa pili, sambamba na kujiandaa na mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri na tumefanya mazoezi takriban wiki nzima hivi sasa, na wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ni majeruhi, wote wako sawasawa. Na katika mechi iliyopita ya kimataifa kirafiki tulimuona SGR train ya umeme Joshua Mutale akirejea uwanjani. Hii maana yake ni kwamba katika hospitali yetu tunaye Ayubu Lakred pekee ambaye anaendelea na matibabu, lakini wengine wote wako tayari na timamu kwa ajili ya mchezo huo. Unajua, kwanza hii Afrika yote sisi mazingira yake tunayajua, sisi tumeshakuwa sio wageni tena. Yaani sasa hizi hapa ukituambia hali ya hewa ya Casablanca ama hoteli za Casablanca ama wapi tukienda tutafanya mazoezi Casablanca, tunakwambia. Hapa hii leo ukituuliza hali ya hewa ama mazingira ya Johannesburg tunajua. Hapa ukituuliza hali ya hewa ya Algiers tunajua. Yaani Afrika nzima tunaijua vibaya vibaya. Kwa yale masuala ya kwamba lazima tuwahi tukazoee mazingira, sisi sio wageni Afrika. Afrika nzima iko mikononi mwetu. Tunajua kila chocho ya Afrika, kila hoteli ya Afrika, tabia za kila nchi ya Afrika. Tunajua tukienda Libya tunakwenda kukutana na watu gani, tutakwenda kukutana na mazingira gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuna pressure ya kusema lazima tuwaie mazingira, mazingira. Yani sisi ile Tripoli ni kama Dar es Salaam tu, namna ambavyo tunaijua vibaya vibaya. Kwa hiyo tunataraji kuondoka hapa kati ya tarehe 11 ama 12 kuelekea Libya, na mchezo wetu unaweza ukawa kati ya tarehe 14 ama 15. Kwa hiyo kama tutaenda tarehe 11, tuna siku tatu hapo za kukaa pale Libya na kufanya mazoezi kabla ya kuingia katika mchezo wetu. Kwa hiyo maandalizi of course yameshaanza. Hivi sasa tupo kwenye mchakato wa kuombaomba vibali, visa na vitu kama hapa kwa wale wote ambao wanahitaji visa ya kuingia Libya, na tukishakamilisha mchakato huo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuconfirm tarehe ya mwisho ya safari yetu ya kuelekea Libya.
Kombo, tumemsikia Ahmed Ali akizungumza vingi, lakini kubwa ni kuelekea mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania ambao watacheza Jumamosi. Baada ya hapo ni safari ya kuelekea nchini Libya kuwakabili Al Ahli Tripoli kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Maandalizi yanaenda vyema, wachezaji wote wapo salama isipokuwa tu Ayubu Lakred ndiye ambaye bado hayupo sawa kwa asilimia zote 100.
Kwenye
Wameamua kucheza na JKT, mechi ambayo pia timu ambayo pia wako ligi kuu soka Tanzania bara, wote wanashiriki michuano ya kufanana.
kwa Simba mimi sina shaka nao sana kwa sababu wana michezo wana uzoefu na michezo ya kimataifa. Kwa hiyo najua watajiandaa vizuri na watakuwa wako tayari kuhakikisha kwamba wanapambana vizuri na Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo Tusubiri hiyo siku mechi ifike tuone nini kitatokea, lakini kihistoria inaonyesha Simba mara nyingi kwenye, kwa sababu ndo hata ukiangalia kwenye zile pointi ambazo CAF wanazitoa, nafikiri kwenye top 10 Simba wapo ya timu bora barani Afrika, na hiyo inachagizwa na namna ambavyo waliwahi kuwa na ubora pia kwenye misimu ya huko nyuma.
Okay.